Naona mna kasungura, mmesajili usajili wa dirisha dogo kutoka Chadema, mchungaji feki ako na kaita HANEBAJA. Huwezi we Msigwa ukamuita leo Mbowe ni Nkurunziza, unakosea sana. Ni mchungaji gani usiyekuwa na shukurani? Mbowe amekusaidia kwa mengi. Wewe ulishindwa na Sosopi, alikupitisha bila kupingwa mara ya kwanza. Umekaa bungeni miaka 10, amekupa naibu waziri wa kiburi, naibu wa kiburi wa maliasili na utalii. Amekutengeneza katika mazingira mengi, amekuingiza kamati kuu. Leo amekuachia kidogo ujitegemee kwenye chaguzi, umeanguka, unamuita Nkurunziza, unakosea. Mchungaji gani usiyekuwa na misamaha? Unalalamika leo Mbowe kumuita Halima Mdee na kundi lake kwenye uchangishaji wa kanisa kule Hai, unakosea brother. Mchungaji gani usiyejua kusamehe 7 mara 70? Sisi hatuwezi kukuacha salama vijana wa Mbowe, lazima utakapokanyaga tupo. Kama ugali ni tonge na nyama, lazima twende safari spidi, mwendo wa ngiri mkia juu. Tutakujibu kila unapofanya mkutano. Hatuwezi kukuacha ukatuharibia chama. Wewe mbona ulikuwa unachukua hela za asasi Iringa? Wewe nini hatunacho? Umemchukia Mbowe kwa sababu hakukuingiza kwenye timu ya watu 10 wa maridhiano wa Chadema. Wewe mbona umepata renji baada ya kustaafu ubunge? Unadhani hela ambazo ulichukua kule Dar es Salaam mkiwa na kijana Bruce Kangwa Kurasini milioni 150, alafu mwenzako unampa milioni 2, alafu unaichukia Chadema. Ulifikiri Mbowe mama yake Mbowe, tunasema sukuma mama Maria, sukuma sukuma mama, anatoa katoto ka Mbowe kakukufaa wewe tu Msigwa? Haiwezekani. Na Iringa mkae naye macho. Huyu mimi namfahamu, anataka ubunge tu. Unasema huwezi karamba viatu vya Mbowe. Naam, tumekusikia. Sasa mbona umepokelewa na Liata Nzara, kijana wa Kisafo wa Mbeya ambaye ndio mwenezi wa Iringa mjini wa chama wa CCM, kwamba ndio umeenda kuramba soksi za Nzara Liata badala ya kuramba kiatu cha Mbowe mwamba? Mwamba wewe utafika wapi? Uchumi wake nusu ameutumia kukitengeneza chama hiki, amerusha helikopta nchi nzima. Wewe unaweza kazi kuwaibia tu asasi. Umekuwa mstaafu wa ubunge ndio una renji, na renji umeifikisha kwa mke wako Kurasini Dar es Salaam, kwani hatujui? Alafu leo unataka kukibagaza chama, tukuangalie wewe. Wewe ni HANEBAJA, ni kamnyama kadogo kenye vurugu. Kwa hiyo tukuambie, unafanya tarehe 20 kesho kutwa Iringa, na sisi tunakuja kama konvoi la chama kukujibu. Rafu ulifanya nyingi, waliokupa pesa nafahamu mshinde Sugu walikuwa wengi, wengine ni wako bungeni mle, hatuwataji majina, lakini mwingine ni mumeo asasi. Alafu nataka kuleta ujanja ujanja tu eti Nkurunziza Nkurunziza Nkurunziza. We ni nani? Basi wewe ndio wale wachungaji waliowadanganya wa Kenya kule, waumini wakajichoma na moto. Tukuite hivyo maana wewe ndio mchungaji feki usiyejua kusamehe 7 mara 70. Yaani Mbowe tu kumwalika Halima Mdee kule kwa sababu alisimamisha, kwani kuwasimamisha COVID ndio kusema wakikutana mtaani wasisalimiane? We mbona unashinda kwa masisi ndio waliokuwa na kufuga? Ntibaza we mbunge wa Iringa mjini dada Jessica, kwa maana huyo kiberenge mkimnyima nafasi ya ubunge Iringa mumuoni, yeye anaishi kwa madaraka tu. Amekosa huku wenyekiti wa kanda kachomoka kwenda huku CCM na kwenyewe mkikaba kama beki, wewe unasubiri tu uteuzi wa Samia ndio kitakachokubakisha CCM. Lakini kugombea chini ya Riata uliyemnyanyasa alipokuwa naibu meya wa Iringa, vijana wa Chadema wengi waliondoka Iringa wakakimbilia CCM wote, wakina Kimata, wakina Nzara Liata, wakina nani wameenda CCM. Leo ndio wameenda kuwaramba soksi zao zenye uvundo, sio kiatu tena cha Mbowe. Kwa hiyo hayo yanaishia hapo. Mimi kiru kigonga mkutano na kuja kwako, kwa sababu nilikuwa mpambe wako, najua uliwahi kuniondoa mimi kidikteta. Wewe unazungumza udikteta wa namna gani Msigwa? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa dikteta zaidi, uliniondoa mimi nafasi yangu mwenyekiti wa Mbeya mjini kwa vyombo vya habari bila vikao. Alafu unasema Chadema haina demokrasia. Unaona demokrasia gani? Ulitaka mtoto yule aliyeolewa wa kike tuliokuchangia pesa awe mbunge wa viti maalum. Halima hakumchagua, ndo kisirani chake huko. Na yeye leo jioni ataisoma, na Amosi Makalla utaisoma, kijana wa Kigugu kule Kilimanjaro. Manake naye Amosi Makalla ni hawa tia maji tia maji, ni wenezi wa makanjanja kanjanja, wanataka kuzungumza cha kumfurahisha rais. Chama chenu cha CCM hakijawahi kushinda kwa halali.
Ni wezi mliokobaa na mmekuwa wezi wastaafu. Hakuna kilicho rahisi hapo. Msianze janja janja, kwa sababu mimi nafahamu jinsi mnavyofanya. Mkianza kusogeza tu mapolisi idadi, make tu mimi nasema ingizeni mapolisi wawili. Ukiona wameongezeka nje unaleta washa washa, ujue wanataka kutangaza kitu cha uwizi. Sasa tutaanza na kile kile chiki washa washa. Kama bunduki na sisi tutazisaka bwana. Sisi ziko Kongo huko, ziko mipakani. Ukifanya piu piu na we piu piu, tuone watakao rara wengi ni wakina nani. Hatuwezi kuendelea kuwaogopa wakati wao wanatuharibia maisha. Wanawaharibia watoto hao, wanachagia CCM inapita bila kupingwa watoto hawa sasa hata mama leo akipata ujauzito hapa, msifikiri wakina mama ujauzito ni wenu. Mume ndo anakuwa anaumia zaidi, kichwa cha mimba, mimba inakimbilia kichwani kwa mwanaume. Anawaza kukupelekea gloves, anawaza kupelekea Igogwe vipi, anawaza atakuona sangapi. Lakini ukisema sukuma mama, sukuma mama, kumbe na kazaka mtoto kaupako. Sukuma mama, kumbe na kazaka kiraiti. Sukuma mama, kumbe na kazaka kamwakira. Sukuma tabia, sukuma rehema, kumbe na mzaa kamanda wangu Paulo Zambi. Hivyo hivyo tunakwenda. Wakina mama wengine vizazi vyao vibarikiwe, mnazaa mpaka marais. Sukuma mama, kumbe nazaa katoto ka polisi kako pale kanasikiza mnani. Wewe ulifikia angekuwa bamedi yako hapo kamepia tena kana cheo, si mnaona nani? Hapa muwe mnaangalia hapo tu mawe mawe, sio kazembe. Ndugu zangu, tutafunga mtaa kidogo kwa ajili ya picha. Siwezi kuacha nyomi hii kuibariki. Wakati tunashuka hapa wimbo utapigwa, viongozi tutakuwa mbele, television zitakuwa mbele. Nataka muonekane duniani. Ishinga nifananishe na Kiwira, Ishinga nifananishe na Ntokera Ndato pale kwa Paulo Zambi. Wakiona kwenye Facebook leo wajue kweli Ishinga kumenoga, sio ile ya mwaka 47. Tufunge mtaa wa kina baba, wasameheni wake zenu wakichelewa kidogo, wako shughulati leo na waombea ruhusa rasmi, sio?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.